Karibu tena ndani ya WikiElimu. Kwa majina naitwa Shukurani_Elias Mgusi. Leo tutakwenda kujifunza kuhusu mtoto njiti. Mtoto njiti kitaalamu tunamuita premature infant. Ni mtoto anayezaliwa kabla ya wiki 37 za ujauzito. Wakati wa kuzaliwa, mtoto huwekwa katika mojawapo ya makundi yafuatayo. Kundi namba 1, mtoto njiti. Huyu ni mtoto anayezaliwa chini ya wiki 37 za ujauzito. Kundi namba 2, mtoto aliyefikisha muda wake wa kuzaliwa. Huyu ni mtoto ambaye huzaliwa ndani ya wiki 37 mpaka wiki 42 za ujauzito. Kundi namba 3, mtoto aliyepitisha muda wake wa kuzaliwa. Huyu ni mtoto ambaye huzaliwa baada ya wiki 42 za ujauzito. Kama mwanamke akipata uchungu wa kujifungua kabla ya wiki 37 huwa amewahi. Hii huitwa premature labor. Mara nyingi sababu za kuwahi kwa uchungu hazijulikani, lakini 15% ya wanawake wenye ujauzito wa mapacha au watoto watatu au zaidi hupata watoto njiti. Matatizo ya kiafya ya mama na matukio kadhaa yanaweza kuchangia mtoto kuzaliwa njiti, kama vile ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, maambukizi kama maambukizi kwenye njia ya mkojo au maambukizi ya chupa membrane inayozunguka na kutengeneza majimaji yanayomzunguka mtoto, na ugonjwa wa figo. Viungo vya mtoto njiti havijakomaa vizuri. Mtoto huyu anahitaji uangalizi maalum katika mazingira maalum mpaka viungo vyake vitakapokomaa na kuweza kuendelea na maisha yake bila msaada wa mashine. Uangalizi huu unaweza kuchukua wiki kadhaa mpaka mwezi. Katoto kabichi au mtoto njiti atakuwa na uzito mdogo kuliko mtoto wa kawaida. Sifa za mtoto njiti ni pamoja na kuwa na nywele mwilini au lanugo, kupumua kusiko kwa kawaida, yaani kupumua kwa kutumia nguvu nyingi, kusita au kuacha kupumua kwa muda. Hii huitwa apnea. Kama ni mtoto wa kike, anakuwa na kinembe au kisimi kikubwa kuliko kawaida. Mtoto hupata shida ya kupumua kwa sababu mapafu hayajakomaa au anaweza kuwa amepata homa ya mapafu au nyumonia. Lakini pia anaweza kuwa na misuli iliyolegea, kuzubaa au kuwa tepetepe tofauti na mtoto aliyefikisha umri wa kuzaliwa. Anaweza pia kuwa na matatizo ya kula kama vile kushindwa kunyonya au kumeza au kupumua. Mtoto wa kiume huwa na pumbu ndogo. Pumbu zake zinakuwa hazina mikunjo mikunjo kama pumbu za watoto wa kawaida. Korodani zake huwa hazijashuka pia. Wengine huwa na sikio laini na linalojikunja kirahisi sana. Anaweza pia kuwa na ngozi nyembamba, nyepesi na wazi inayoruhusu kuona mishipa ya damu chini ya ngozi. Hata hivyo, sio watoto wote njiti wana dalili hizi. Kuna shida tofauti tofauti zinaweza kuongeza uwezekano wa kupata mtoto njiti. Mfano, kama mlango wako wa kizazi umelegea, unaweza kuleta shida hii. Lakini pia matatizo au kasoro kwenye mji wa mimba na historia ya kupata mtoto njiti. Jambo jingine ni mlo usio mzuri kabla au wakati wa ujauzito. Pia viashiria vya kifafa cha mimba kama vile shinikizo la juu la damu na protini kwenye mkojo kabla ya wiki 20 za ujauzito na kupasuka kwa chupa mapema kuliko ilivyo kawaida. Sababu nyingine zinazoweza kuongeza uwezekano wa kupata mtoto njiti ni pamoja na asili. Watu weusi wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata tatizo hili. Lakini pia umri. Kuwa na umri chini ya miaka 16 au zaidi ya miaka 35 huongeza hatari ya kupata tatizo hili. Ukosefu wa huduma nzuri wakati wa ujauzito, hali ya chini ya kiuchumi ya mwanamke na matumizi ya tumbaku, kokeni au amphetamines. Nenda kituo cha afya kilicho karibu yako kama unahisi unapata uchungu mapema kuliko ilivyotarajiwa. Kama wewe ni mjamzito na upokei matunzo na huduma zinazotakiwa kupata wakati wa ujauzito, muone mtoa huduma wa afya. Nchi yetu ina programu maalum za huduma kwa wajawazito. Kuzaliwa njiti ilikuwa ni chanzo kikubwa sana cha vifo vya watoto. Maendeleo ya kitabibu na mbinu za kiuguzi zimeongeza ufanisi na uwezekano mkubwa wa kuishi. Kadri ya umri wa mimba unavyoongezeka ndivyo na uwezekano wa mtoto kuishi unavyoongezeka. Kuzaliwa njiti kunaweza kusababisha matatizo ya kudumu. Watoto njiti wengi huwa na matatizo ya kitabibu, matatizo ya ukuaji au matatizo ya kitabia yanayoendelea utotoni au mpaka utu uzima. Mtoto anapozaliwa katika umri mdogo zaidi au uzito mdogo zaidi, ndivyo na uwezekano wa kupata matatizo unavyoongezeka. Hata hivyo, ni ngumu sana kutabiri matokeo ya baadaye ya mtoto kwa umri wa mimba wakati wa kuzaliwa pekee. Tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com kujifunza matatizo yanayoweza kumpata mtoto aliyezaliwa kabla ya muda wake, au tembelea link iliyowekwa hapo chini kujifunza zaidi. Ndugu mtazamaji, kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito hupunguza uwezekano wa kuzaa mtoto njiti. Takwimu zinaonyesha wazi kuwa kuhudhuria kliniki na kufuata maelekezo ya watumishi wa afya hupunguza uwezekano wa kujifungua kabla ya muda. Asante sana kwa kunisikiliza, ninakutakia uzazi mwema. Asanteni sana.